E bwana, picha linaanza, wanaonekana watu wako site, lakini kuna vijana wawili walikuwa kuna romance pale. Engineer anawaona hawa ni kina nani tena? Anajaribu kusogea pale. Nani Angel? Wanashtuka, wanashtuka, wanaachiana, wanasimama. Engineer anamuuliza Angel, vipi unafahamiana nao hawa? Ah, hii familia yangu, okay. Jamani, mambo mnaendeleaje jamani? Ah, nimekuja na mama yako hapa, mamako anaumwa kidogo, kwa hiyo tumeona tuje hapa ofisini nani kazini kwako ili uweze kutupatia kidogo fedha kidogo, mama hizi tuweze kununua dawa pale. Ai, na kweli mwanangu, mimi naumwa, yani hapa najisikia vibaya kweli, ungenisaidia kaela kidogo ili mradi nikanunue dawa, afsi yangu sio nzuri. Ah, mama, natoa wapi pesa? Kazi yenyewe nimeanza juzi hapa eh? Sina hata mia. Hapana mwanangu, usiseme hivyo, nenda kamwomba hata injinia wako, bosi wako atakupa hela, mi nipate tu hela kununua dawa. Si unajua dozi yangu inakaribia kuisha na vile vidonge ni gharama eh? Kweli msaidie mama, mama anaumwa, hebu mwangalie mama ana kenyera na hali mbaya eh, msaidie mama. Ah, sasa mimi nawezaje kumwomba hela mtu nimeanza kazi jana jamani, msinifanyie hivyo bwana. Hebu nenda bwana eh, wewe nenda atakupa hela eh? Bosi sasa hizi bosi samahani, nimekuja hapa niongee naye kidogo bosi. Mimi unajua mimi wale ni familia yangu ni familia yangu wale. Ah, una uhakika wale ni nani yako wale? Ah, yule pale. Ah, unajua yule pale ni mamangu na yule ni mchumba wangu. Kwa hiyo mchumba wangu sasa hivi hana kazi, hana kazi, huwaga anakaa nyumbani pia anamsaidia mamangu kumwangalia. Unajua mamangu ni mgonjwa, namshukuru sana kwa ile, anamtunza sana mamangu. Mamangu ana shida kidogo, kwa hiyo pale wamekuja, mamangu anatumia dawa na dawa inakaribia kuisha na ni hela nyingi kidogo. Nilikuwa naomba unisaidie, unipatie hela kidogo. Aha, okay, okay. Umesema yule ni mamako kweli? Na yule ni mamangu, yule ni mamangu na ana matatizo kidogo ya kiafya. Nilikuwa naomba ili mwisho wa mwezi ukifika, hiyo hiyo hela yako utanikata tu kwenye mshahara wangu tafadhali. Ah, sawa sawa sawa, haina shida. Na yule ni okay, okay. Na kweli yule ni mchumba wangu, lakini ndo anamwangalia mama nyumbani kwa sababu yeye alifukuzwa kazi, kuna matatizo kidogo yalitokea. Sawa, haina shida, mimi nitaangalia namna gani nakusaidia. Nashukuru sana, naomba bosi wangu, naomba unajua mimi napambana kuhakikisha mamangu yule ndo mzazi wangu wa pekee aliyebaki. Kwa hiyo nilikuwa naomba tafadhali. Haina shida, haina shida, mimi nimekuelewa vizuri, nimekuelewa na asante sana, asante sana. Mimi nimekuelewa, umekuwa mfanyakazi mzuri, huna tatizo lolote. Unafanya kazi zangu kwa uaminifu kwa wakati. Naomba nikupatie hicho kiasi cha pesa. Ah, asante, asante. Iki hapa, kawape wampeleke hospitali, hakikisha anapata dawa eh. Asante sana boss, asante sana, mimi nashukuru yani. Halo? Ngoja niongee na simu mara moja. Halo? Ah, hamwezi kuamini yani bosi wangu ana roho nzuri jamani, kanipa pesa hizi hapa jamani. Jamani mama umepata bahati yani mimi kwa sijui kama tata nipa hela. Hey, huyu ana roho nzuri. Yaani kweli mwanangu, mimi nilikuambia huyu bosi ni binadamu. Naomba sasa umpeleke hospitali jamani, uhakikisha anapata dawa, yani uhakikisha anakunywa dawa kwa wakati. Usijali mke wangu, mimi atakunywa dawa. Jamani, nyie watoto jamani, mbele yangu. Hebu ngoja kidogo. Yaani mbele yangu nataka kumchum mbele yangu jamani, mimi nimekaa hapa kwenye kiti jamani, hata kama naumwa ndio nione maluvidovi, yani nione jamani, msinifanyie hivyo mama jamani. Haya, bye bye, nendeni. Hakikisha unapita fama sasa apate dawa. Namshukuru Mungu jamani. Namshukuru Mungu jamani. Ningepata wapi hela mimi nawe mama jamani. Bosi wangu nakushukuru, ubarikiwe sana. Baada ya siku kupita sasa wanafika nyumbani. Jamani, tumepata hela, lile boya jamani limetupa pesa. Sasa wewe, kwa hiyo pale ndo umeona umchumu mbele yangu, unataka kumchumu mbele yangu, si ndio? Unadhani sasa ningefanyaje? Hakuna, haiwezekani. Uweze ukamchumu mbele yangu wewe, uweze ukamchumu mwanangu mbele yangu. Wewe unajua namna gani mimi ninavyoumia rohoni? Eh? Unajua ninavyoumia? Eh? Of course umetumia plani nzuri, lakini unatakiwa uangalie mimi mwenyewe ninavyokupenda. Ah, na mimi nakupenda pia baby. Unajua yani mimi wewe ndo roho yangu. Yani ukinishika mimi roho yangu yani kama inataka kubanduka yani huwezi kuamini eh? Ilibidi tucheze ule mchezo ule eh? Usijali kipenzi, yani wewe mimi na wewe jamani, hebu tule ila za hili boya, yani jamani hili boya linatia tia uma. Oh mosi, mosi, hebu nipe kidogo basi twende huku jamani. Jamani nitakuwa kwenye koti mimi utaniua jamani kwa raha zako. Jamaa anaonekana wako kwenye sofa wanafanya fanya mambo yao. Alafu unajua Yani inabidi tufanye mambo yetu huru boya asijue kabisa. Yes, yes. Na unajua mimi nakupenda. Yani nakupenda wewe kuliko lile boya. Kwanza mwanamke mwenyewe eleweki, hajui mapenzi, yani amekaa kaa tu akienda mbele kana arudi nyuma. Lisua limemparama kama anauza utumbo. Yani mimi nishamchoka. Usijali, yani nakwambiaje, yule mtoto ni mtoto mdogo tu. Mimi ndo nayajua mahaba. Kwa jamani, Mahabuba Azizi wa ubani. Jamani utaniua mimi. Jamani mapenzi haya. Taratibu basi, taratibu taratibu. Lazima mtoto kawaona Hamad tu bwana ameshtuka. Wewe unafanya nini? Ngoja kwanza mama. Nini kinaendelea? Wewe ulikuwa unafanya nini? Hapana, nilikuwa na unajua mama shingo yake kidogo inamuuma. Kwa nilikuwa najaribu kumwangalia kwenye shingo, upande wa shavu chini ya shingo kwenye tumbo. Samahani, unaenda wewe bado kidogo tuone. Hebu rudisha mlango haraka haraka tuende. Yaani una mambo ya ajabu. Nini unatafuta sasa hapo? Mama anatafuta nani yangu hapa, nilikuwa nimeweka hapa, kwani iko wapi? Yani mama, yani mimi kwa kweli sielewi, yani usijali mwanangu, unajua yani mimi kwa kweli naweza nikasema nashukuru huyu mtu anani wewe endelea kutafuta itakuwepo hapo. Sasa mama anashindwa kujizuia na huyu mtoto wake tena mkwe wake, unaendelea kufanya mambo yao ajabu ajabu. Niki hapa nimekiona mama. Sasa hiyo ya kwako mama, mimi nadhani utatumia. Haina shida, haina shida. Haya, dawa hiyo hapo. Hebu kunywa dawa basi mama, mimi niondoke. Niacha friji ungekunywa dawa. Usijali mama atakunywa, yupo na mimi, yani mimi namwangalia na anakunywa kutwa mara tatu, yani ya mchana, asubuhi na jioni. Yani atakuwa sawa tu. Oh, sawa, nashukuru sana daktari. Ngoja niondoke na nyumbani kwa mama. Sasa mimi sina la ziada. Naona muda wangu umeenda. Jamani, mimi sasa unataka kumkisi mke wako mbele yangu jamani? Hujui kama ni mama mkwe wako? Ndio najua nyinyi ni wapenzi na nishawaambia nishaamua mpendane, lakini kwa nini ndo unamchumu? Bye basi mama, bye. Wewe na mama na wewe kwani mimi bye. Wasalimie sana kazini kwako, uwe na kazi njema. Kaondoka. Mama anainuka kwenye wheelchair. Yaani mama sio mgonjwa, ni muuni tu ameamua kumfanyia muuni binti yako. Wewe, kwa nini unapenda kumbusubusu mtoto mbele yangu? Wewe unafikiri mimi sina moyo? Mimi mwenyewe na moyo, sina kiroba, sina fuko. Usipende kumbusubusu. Haina shida basi kipenzi, unajua yule pale lazima tumdanganye, si mtoto. Hakuna cha kumdanganya. Wewe kama unamdanganya kila siku unambusu, mara unamshika vizuri, mimi sitaki bwana. Sitaki hizo mambo. Kama kumbusu na mbusu na mbusu kila saa maana yake nini? Alafu sio kambusu kwenda kuja kumbusu mbele. Amna bwana kipenzi, usio na wasiwasi bwana. Hayo mambo madogo sana. Mimi nakupenda kutoka moyoni. Yaani kwanza nikikuona, yani dunia inaona kama, yani inaona kama na miaka 10 na sasa nimerudi utotoni. Wewe naye kwa uongo wako, ujambo. Jamani mtoto ni mzuri wewe, sijui nilikuwa wapi siku zote. Mama mrefu, mzuri, una sura nzuri jamani. Hata wewe mwenyewe ni handsome. Ndio maana mimi mwanangu naona mimi ni mpokoje tu kwa kweli hata sio jamani wao. Jamani wanatoka wale. Jamani maisha haya maskini watu binti watu wanapambana. Leo niko kazini, ni asubuhi njema kabisa, yani namshukuru Mungu na leo nitapambana nipate pesa, yani lazima nipate pesa niishi maisha mazuri. Ngoja nibebe nani yangu kwanza, hii meza yangu ya kufanyia kazi nipeleke huko. Engineer mara anafika. Habari salama boss. Unaendeleaje? Niko sawa, niko sawa kabisa. Mambo mengine vipi lakini kazi inaendeleaje? Na mafundi wengine niko sawa boss, naendelea kupambana na mafundi wengine wako chini kule wanaendelea na kazi. Okay. Hivi uliniambia yule ni nani? Yule ni familia yangu, mamangu anaendelea vizuri, namshukuru Mungu, anaendelea kutumia dawa. Na nyumbani kwa kweli kuna amani tele, yani kwa kweli bosi wangu kuna amani. Okay. Sawa sawa. Na ulisema yule ni mume wako? Yes, ni mume wangu. Na yule ni mama yako. Kuna kitu ambacho nataka nikwambie na nadhani ni vyema nikwambie. Wale watu mbona kama niona wana mahusiano? Mbona kama niona wana mahusiano? Lakini no, haiwezekani. Haiwezekani. Wana mahusiano una maana gani? Yule mimi ni mtu no. Niliona wale kama watu wanafanya wanakula wanakisiana hapa site. I mean, hapana, hapana, hapana. Yaani umekuwa mtu mzuri kwangu, wewe kuongea maneno kama no. Siko hapa ili tugombane, lakini najaribu kukwambia niliona kama wana mahusiano wale. Unavyoniambia yule ni mtu wako, yule mamako unanishangaza. Kama umenichoka niambie, nyie kazi yako naweza nikaacha vile vile. Sio lazima nifanye hapa. Mimi siwezi nikakubali mtu amuongelee vibaya mamangu. Haiwezekani yule mamangu mzazi. Mimi hawezi kufanya hivyo, yule mtu wangu yule anamsaidia tu kumuuguza. Maskini.
Yani wewe bosi wa kuniambia hivi. Sikiliza, sikiliza, siko hapa kwa ajili ya kuvunja kuharibia familia, lakini najaribu kuambia kitu nilichokiona kwa macho yangu siku ya kwanza. Yaani mamangu eti ambusu mume wangu, inawezekanaje? Nisikilize basi, tatizo lako una paniki na una paniki vitu vidogo. Haya, haiwezekani. Mimi kama mimi kazi yako sitaki, mimi naondoka zangu. Yaani wanamsema vibaya mamangu, mamangu mimi atembeje na nani wangu? Na Angel, Angel, unaondokaje? Unaondokaje? Sio kwa nia mbaya, lakini sio kwa nia mbaya. Ah, baada ya kupokea zile pesa za yule binti walienda kufanya shopping, eh? Pesa yote, hakuna cha dawa, hakuna cha nini. Wanaenda kufanya shopping, wanarudi wanafurahi. Jamani lile boya linamwambia tunaumwa. Jamani nguo zako nzuri hizi hapa jamani. Hivi dawa ulichukua? Nilichukua. Sasa kinachobaki ni kupendeza, kuenjoy mapenzi yetu kwenye nyumba nzuri ya huyu binti mpumbavu, tuendelee kula maisha yetu jamani. Jamani nakupenda Lazizi jamani. Toto na uso wewe jamani, kama semi trailer. Hebu nenda kabadilishe kwanza nguo bwana, tuone ukivaa unatokeaje. Haya, jamani mpenzi. Mara mama karudi, mama karudi amevalia night dress, nguo moja inavutia sana. Mama umri umeenda lakini bado chombo inaita mama nawaka. Alhamdulillah, mashallah mtoto. Utaniua mimi jamani. Jamani, jamani. Aya. Jamani, jamani, mama kaanza kuweka mambo yako ya mitego jamani. Unajua kipenzi, mimi nakupenda sana hujui tu. Yaani ndo maana mingi kuona mimi navurugwa. Ai. Usijali, hapa ni nyumbani kwetu. Tunafanya chochote tunachojisikia kwa muda wowote ule. Tunafanya chochote kwa wakati. Yes, that's why nakupenda. Unajua mtoto wako ni mjinga mjinga bado, yani bado ana akili ya kitoto kitoto, eh. Hebu endelea kunipa mambo bwana, eh. Usijali, usijali. Pesa yote ya kwetu, nyumba ni ya kwetu, tutafanya chochote kwa muda wowote tunaotaka. Mama anashusha chupa jamani, Mungu wangu. Aya, zungusha tupa kule jamani. Mawazo yamemruka mshikaji. Amadi subhana mama.